Karibu kwenye chaneli yako pendwa. Leo nataka kushare jambo moja kuhusiana na ujuzi 12 ambao muuguzi wa aina yoyote anapaswa kufahamu na anapaswa kuwa nao. Inafikirika ama inatambulika kwamba kada hii ya uuguzi ina asili nyingi sana ambazo zinahusu wagonjwa wao. Lakini ukweli ni kwamba baadhi ya wauguzi kwa miaka ya hivi karibuni wamesahau ujuzi wao au hawaufahamu ujuzi wao huku wakiendelea na majukumu yao ya kila siku. Ikumbuke kwamba katika moja ya ujuzi huu ninakwenda kukuambia leo, kama utaamua kuufanyia kazi kadiri inavyotakiwa, basi una uwezekano mkubwa wa kuwa unatoa huduma iliyo bora au ina uwezekano mkubwa wa kuweza kulipwa mshahara wa kimataifa. Itategemea na kada ama eneo unalofanya kazi. Lakini ikumbuke kwamba ujuzi huu ni siri ambayo kila muuguzi anapaswa kuwa nayo, lakini itategemea wewe ujuzi wako mzuri uko katika eneo gani. Ujuzi huu 12 leo nataka nikuelekeze kila mmoja. Labda inawezekana ulikuwa ufahamu kama una huu ujuzi, lakini sasa unakwenda kufahamu kwamba wewe una ujuzi katika eneo fulani na unahitaji kutafuta taarifa nyingi kuhusiana na ujuzi huo ili kuweza kuongeza knowledge au kuongeza uzoefu na uweze kutoa huduma iliyo bora kwa wagonjwa wako. Nitoe wito pia kwa kada nyingine kuweza kutambua skills hizi, kwa sababu tunaamini skills akiwa nayo mwingine basi hata wewe pia unaweza kuwa nayo. Lengo hapo ni kuweza kuwasaidia wagonjwa ambao mnawahudumia au wateja ambao mnawahudumia na kuweza kutoa huduma iliyo bora. Ujuzi namba 1 tunaoita communication skills. Communication skills ni moja ya ujuzi bora zaidi ambao unatakiwa kila muuguzi aweze kutoa ili kuweza kuwasiliana na mgonjwa ama mteja katika kutatua tatizo lake. Ni vizuri kila muuguzi kuweza kuwa na skills hii, kujua jinsi gani ya kuzungumza na mgonjwa wako, kujua jinsi gani ya kusema na mgonjwa wako, kujua jinsi gani ya kumsikiliza mgonjwa wako. Communication skills ndio ufunguo katika huduma za afya, ndio ufunguo katika huduma zozote ambazo mteja ama mgonjwa anakufuata kwa ajili ya kuhitaji msaada ama anakufuata kwa ajili ya kuhitaji huduma. Hivyo muuguzi ambaye umechukua nafasi hii kusikiliza video hii, una raki ya hii skills, una haja ya kurudi nyuma na kutafuta taarifa ya skills hii. Wagonjwa wengi miaka ya karibuni hivi wamekuwa wakilalamika kuona huduma ni mbovu, kauli ni mbovu. Ni kweli inawezekana ikawa ni hivyo, lakini pia inawezekana wewe mtoa huduma umepoteza skills yako hii ya mawasiliano. Skills ya pili, patient care skills. Wewe mtoa huduma ndiye unayepaswa kufahamu matibabu ya mgonjwa wako. Unapaswa kufahamu ni vitu gani vya msingi ambao mgonjwa wako anatakiwa kupewa hapo wodini au katika kitengo chako. Patient care skills ni sehemu ambayo wewe muuguzi ndiyo eneo lako kubwa ambalo unatakiwa kulifahamu kwa kina. Ufahamu dawa na matibabu ya mgonjwa wako. Ufahamu mambo gani ya msingi ambayo mgonjwa wako hapo alipo anatakiwa kufanyiwa. Kwa maana kwamba bila ya kuwa na care ya aina yoyote kwa mgonjwa wako, basi sidhani kama kulikuwa kuna umuhimu wa wewe kuwa hapo. Kwa hiyo skills hii watu wengi wanaisahau. Nyie watu wa huduma wengi sana mmeiteketeza, yani mmeipotezea. Lakini patient care skills ni skills kubwa sana ambayo inaweza kukusaidia wewe kutoa huduma iliyo bora kwa wagonjwa wako ama katika hospitali yako ama katika taasisi yako. Unapokosa skills hii, basi huwezi kutoa huduma iliyo bora. Skills namba 3, assessment and diagnosis. Ni kweli muuguzi ndiyo sehemu yako ya kuweza kufanya uchunguzi na kuweza kutambua tatizo la mgonjwa wako. Assessment ndiyo sehemu ya msingi ya muuguzi kuweza kuitumia ujuzi huo kuweza kuibua changamoto, kuweza kuibua mahitaji ya mgonjwa wako katika eneo lako la kazi ama wodini. Assessment inaweza kuanzia kichwani mpaka miguuni, lakini pia unaweza kuassess vitu vingine katika mwili wa mgonjwa wako ili uweze kutambua mahitaji yake ni yapi, na pili uweze kutambua tatizo lake ni lipi, ili uweze kutafuta njia ya suluhisho ya tatizo lake. 4, clinical skills.
Clinical skills ndiyo sehemu ambayo watu wengi wamekuwa wakipoteza kwa hivi miaka karibuni. Watu wamekuwa wakitoa huduma zilizokuwa zisizo sahihi, lakini wewe mtoa huduma una haja ya kuwa na clinical skills. Una haja ya kuwa na ujuzi huu wa kuweza kutoa huduma iliyo bora, kwa maana kwamba hapa utahitaji kufuatilia matibabu, utahitaji kufuatilia vipimo, utahitaji kujua namna gani unapaswa kuchoma sindano, unahitaji kujua namna gani hapa unapaswa kufunga kidonda, utapaswa kujua namna gani mteja wako ama mgonjwa wako anatakiwa kuhudumiwa katika eneo lako la kazi. Clinical skills ndio ambayo wewe unakufanya uonekane mbobezi katika eneo lako la kazi. Clinical skills ndio ambalo linakufanya wewe uonekane ni bingwa katika eneo lako la kazi. Clinical skills ndio sehemu ambayo inakufanya wewe hata uchaguliwa kuwa mtumishi bora katika eneo lako la kazi. Kwa hiyo kwamba clinical skills unapoipoteza, maana yake ni kwamba wewe utoe huduma iliyo bora. Una haja ya kujifunza hawa wanaopewa huduma hii bora wanatumia kigezo gani ili kuweza kuwaibua ama kuweza kusaidia wagonjwa wao katika eneo lao la kazi. Lakini miaka ya hivi karibuni clinical skills imekuwa haitolewi. Watu wa huduma wengi wamekuwa wakifanya kazi kwa kufuata miemko, wanakusahau kabisa tamaduni ama mila ama desturi ama miongozo ya kazi. Kwa hiyo clinical skills ndio sehemu ambayo inakufanya hata wewe unayenisikiliza uweze kuchaguliwa kuwa ni mtumishi bora ama uweze kuchaguliwa kuwa wewe unafaa kuwa kiongozi katika eneo fulani, aidha wodini ama eneo lingine. Working under pressure skills. Huu ni ujuzi ambao kila muuguzi anapaswa kuwa nao katika eneo la kazi. Hakuna kitu kibaya kama kufanya kazi ukiwa na pressure ama kwa kusukumwa sukumwa. Lakini skills hii maana yake muuguzi kama umeweza kukabidhiwa ward na ukaifanyia kazi ward yenye wagonjwa 20, wenye wagonjwa 30, maana yake unahitaji kufanya kazi under pressure. Hiyo ni skills ni nzuri sana. Kama hapo ulipo unaweza kutoa huduma kwa wagonjwa wasiopungua 5 ama 6 ukiwa peke yako na under pressure haipo, basi uko vizuri sana. Lakini skills hii watu wengi wamekuwa wakipoteza kwa manunguniko, watu wengi wamekuwa wakipoteza kwa kusikitika, watu wengi wamekuwa wakipoteza kwa kusikiliza maneno ya watu wengine. Kumbuka kwamba ulisoma mwenyewe kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Kwa hiyo wewe ndugu yangu muuguzi pamoja na daktari unaisikiliza video hii, unapaswa kufanya kazi under pressure. Ni skills moja nzuri sana ambayo itakujenga kwenye taaluma na itaweza kukuinua kiuchumi, kwa sababu au wagonjwa mnaowahudumia au mjui mnahudumia wagonjwa namna gani. Kuna wagonjwa wengine mnaowahudumia ni wagonjwa ambao unaweza kumhudumia leo usione thamani yake, ila baada ya muda fulani ukaona thamani yake, aidha akakutafutia kazi, aidha akakuinua kiuchumi kwa namna yoyote ile ambayo mgonjwa wako amepata huduma nzuri kutoka kwako. Skills ya sita, leadership and management. Kiukweli kiongozi ama muuguzi ama daktari anahitaji kuwa na skills hii ya uongozi na uchunguzi, kwa maana kwamba uongozi wa aina yoyote ile ni uongozi ambao unakufanya mtu yoyote aweze kuwa na maisha mazuri, mtu yoyote ambaye aweze kuwa na mambo ambayo yanaweza kufanya huduma iliyo bora kwa wagonjwa. Ikumbuke kwamba unapokuwa kiongozi ukaaminiwa kuwa in charge katika eneo fulani, ukaaminiwa kuwa kiongozi katika eneo fulani, ni vizuri kufata misingi ya uongozi ambayo ipo na imewekwa. Kwa maana kwa kufata misingi ya uongozi, wewe utakuwa kiongozi imara, kiongozi mashuhuri, kiongozi ambaye uko unakutenda haki katika eneo lako la kazi. Si kiongozi mwenye kusurubu wengine, si kiongozi mwenye kupelekesha wengine. Huyo utakuwa huna uongozi, yani hutakuwa una skills ya uongozi. Kwa hiyo uongozi ni skills ambayo mtu iko ndani yake, anahitaji kufuata taratibu za kazi, anahitaji kufuata miongozo ya kazi ili kusaidia hawa waliokuwa chini. Kwa hiyo skills hii ni nzuri sana wewe ambaye unaisikiliza kuweza kujua uko kwenye level gani kwa sasa. Kama ni kiongozi ambaye umepewa jukumu hilo, unahitaji kusimamia haki na changamoto, na unahitaji kusimamia haki na kanuni za kuweza kuwa kiongozi, na si kiongozi bali ni kiongozi bora. Skills ya saba, advisory and education skills. Hapo unahitaji kuwa na skills nzuri sana katika kutoa elimu kwa wagonjwa wako. Unahitaji kuwa na skills nzuri sana ya kutoa ushauri katika wagonjwa wako. Kama wewe leo umeamua kuchagua kada hiyo ya uuguzi na kada hiyo ya udaktari, maana yake skills hii inakuhusu moja kwa moja. Jukumu la kutoa elimu si jukumu la muuguzi peke yake.
Ni jukumu la watoa huduma wote, lakini muuguzi tunakulenga moja kwa moja kwa sababu wewe ndiye unayekaa na wagonjwa muda wote hapo katika eneo lako la kazi. Kwa hiyo skills hii ni muhimu sana kuifuata, kuiheshimu ili kuweza kusaidia wagonjwa wako kuelewa kile ambacho wewe unakizungumza. Na hakuna kitu kizuri kama ukiwa na skills ya kufundisha. Wako wangapi leo walikuwa wauguzi ama madaktari, sasa hivi ni walimu? Wako wangapi leo walikuwa ni wauguzi na madaktari wodini, sasa hivi ni washauri? Wako wangapi leo walikuwa ni wauguzi na madaktari katika vitengo tofauti, sasa hivi wanafanya counseling katika mashule na sehemu za taasisi mbalimbali? Ni kwa sababu ya skills hii. Ikumbuke skills hii unapoitumia, maana yake inakujenga kufikiria kuongeza elimu katika eneo gani. Skills ya 8, empathy and compassion. Kiukweli lazima uwe na roho ya huruma, roho ya uvumilivu. Wewe muuguzi au daktari huwezi kawa unafanya kazi bila kuwa na skills hii ya huruma. Ikumbuke mgonjwa anapokuja kwako anakuamini wewe kwa 100%. Anaamini wewe ndio umebeba msaada katika maisha yake. Hivyo kumbuka, empathy inapopotea maana yake ni kwamba huwezi kutoa huduma iliyo bora. Huwezi kuwa na roho ya huruma. Kwa hiyo skills hii ya kuwa na upendo na huruma na uchunguzi na ufuatiliaji ni skills ambayo itakusaidia wewe kuweza kufanya kazi iliyo bora ambayo umekusudiwa kuitoa kwa mgonjwa wako. Skills ya 9, technical skills, ufuatiliaji na upimaji. Kikweli tunategemea wagonjwa wengi wanapokuja katika eneo lako la huduma wanahitaji kufanyiwa uchunguzi wa kina na wanahitaji kutolewa vipimo. Ni vizuri kuwa na skills hii ya kuwa unaweza kuwatoa vipimo wagonjwa wako bila kuwaumiza, aidha iwe kutoa damu au iwe kutoa makohozi au iwe chochote kile ambacho kinatakiwa kufanyiwa upimaji, basi uwe na skills nao ya kutosha. Tumeona sasa hivi wagonjwa wengi wanaogopa hata kuchoma sindano kwa sababu wengi ambao wapo hawajui hata kushika sindano. Hii ni skills nzuri sana katika kutoa kipimo. Hii ni skills nzuri sana katika ufuatiliaji wa huduma za wateja wako. Ni vizuri sana kama wewe unajiona kuna sehemu umepoteza uwezo wako, basi ni vizuri kuwaona watoa huduma wengine ili waweze kukusaidia ni jinsi gani unaweza kutoa huduma iliyo sawa. Skills ya 10, research skills. Ni kweli wewe muuguzi au daktari unahitaji kuwa na skills hii ya kufanya tafiti mbalimbali. Unapoona kuna wagonjwa wako unaohudumia wanaharisha ama wanatapika, una haja ya kujiuliza kwa nini yanatokea vitu kama hivyo, ili kuja na solution na kuweza kusaidia au watu wengine au wagonjwa wako wasiweze kuathirika zaidi. Kwa hiyo wewe muuguzi lazima utumie hii research skills ili kuweza kutafuta shida iko wapi, ili kuweza kutafuta chanzo cha tatizo na kisha kuweza kuja na solution ili kuweza kusaidia wagonjwa wako. Skills namba 11, hii tunaita adaptability. Adaptability ni uwezo wa kukabiliana na changamoto na mabadiliko katika eneo lako la kazi. Ni kweli sasa hivi tumekuwa na mabadiliko mengi katika utoaji huduma. Hapo zamani wazee wetu walikuwa wakitumia mambo kwenye makaratasi, walikuwa wakitumia taarifa zao kwenye makaratasi. Lakini sasa hivi huduma nyingi zinatolewa kwenye mfumo ya kompyuta ama mfumo wa aina fulani, lakini unahusiana na kompyuta. Kwa hiyo wewe muuguzi, wewe daktari, wewe mtu wa maabara au lab technician, wewe mfamasia, ni lazima uwe na skills hii ya kuweza kukubaliana na mabadiliko yoyote yanayokuja. Usiseme wewe kusoma kompyuta, usiseme wewe hujui kompyuta, ukusema wewe hujui kuingiza namba. Hapa utakuwa umepoteza uwezo wako ama skills yako hii, na hapa utaonekana kama wewe ni kilaza, kama majina mengine ambayo watu wanaamua kusema. Ikumbuke kada hiyo ya afya ama kada hii ya uuguzi ni kada ya kimataifa. Tunaposema kada ya kimataifa, ni lazima kuna vitu vingi ujifunze kimataifa. Ni kada ambayo hata ukienda Uingereza, ni kada ambayo ukienda Ujerumani, ni kada ukienda South Africa, ni kada ambayo ukienda Marekani, Ufaransa, China, whatever, nchi yoyote ile, bado utafanya kitu kile kile kwa sababu hakuna mabadiliko. Kwa hiyo ukiwa na skills hii itakusaidia wewe uweze kutoa huduma iliyo bora. Mwisho namba 12, ingredient and ethics. Kiukweli unahitaji kuwa na skills hii na ya maadili na uadilifu katika eneo la kazi. Lazima uwe na nidhamu katika eneo lako la kazi. Hapo ukiangalia mavazi unayovaa, kuangalia mitindo yako, kuangalia mwenendo wako, kwa sababu bila kuwa na uzoefu huu ama skills hii, automatically wewe utaonekana ni mtu wa kudanadana mtaani usiyekuwa na maarifa wala kitu hiki.
Na ikumbuke maadili kwa sasa yameweza kuharibika kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu ya mambo ya kidunia na mwingiliano baina ya wageni na watu wenyeji. Hivyo ni kwamba wewe mtoa huduma lazima hii skills ya maadili na uadilifu uishike, uing'ang'anie kweli kweli, kwa sababu ndiyo inayekupa picha halisi ya kile ambacho kipo kwenye akili yako. Haiwezekani wewe ukawa unatoa huduma umevaa kimini, hali ya kwamba matiti, hali ya kwamba mapaja na miguu yako nje, alafu unakwenda kutoa huduma kwa mgonjwa wako. Kiukweli hapa unaweza kusababisha tatizo lingine kwa mgonjwa mwingine, kwa sababu huwezi kujua kuna watu wamelazwa wodini wakiwa na tatizo la akili. Na ukumbuke kwa mtu anapokuwa na tatizo la akili ana uwezo wa kufanya kitu chochote. Huwezi kujua kuna mtu ana phobia na kitu gani. Phobia ni fear from something. Inawezekana hapo wodini umelazwa, lakini yuko mgonjwa ambaye anaogopa kuona wanawake ambao wamevaa vinguo vifupi, au anaogopa kuona wanaume ambao wameonesha mbavu zao au kuonesha vifua vyao. Kwa hiyo wapo watu wa namna hiyo. Kwa wewe mtu wa huduma unahitaji kuishika hii skills ipasavyo, uadilifu na maadili katika eneo la kazi. Labda tu nianze kwa kukuuliza, nimesema skills nyingi hapa ikiwemo communication skills, patient care skills, clinical skills, assessment diagnosis skills, working under pressure skills, leadership and management, advanced education skills, empathy and compassion, technical skills, research skills, adaptability skills, research skills, ingredient and ethics. Je, unafikiri wewe hapa umepotea wapi? Unahitaji katika hizi skills ni ipi ambayo ikushike mkono zaidi? Kwa maana kwamba jaribu kuangalia ni wapi ambapo umelega mzani wako na ongeza nguvu ziada, jifunze. Ingia kwenye mitandao ya kijamii, ingia kwenye website mbalimbali ili uweze kujifunza hiki ambacho mimi nimejaribu kukuamsha, nimejaribu kukusaidia, kwa sababu haujui kesho yako utakuwa wapi, haujui kesho yako utakuwa mbobezi katika eneo gani. Itengeneze kesho yako leo na si kesho, bali leo ndiyo kesho yako, kwa sababu kesho yako ilishapita kabla ya leo. Na nikuombe tu uweze kusubscribe kwenye channel yako ipendwa, uweze kubonyeza kengele hapo ili taarifa zote ninazoziweka ziweze kukufikia kwa wakati. Share ujumbe huu, share maarifa haya, share mafunzo haya